Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU leo Septemba 22 mwaka 2022 jijini Dodoma imeendesha warsha ya kujadili maoni ya wadau kuhusu marekebisho ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura 329. Akifungua warsha hiyo, Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU Kamishna wa Polisi Salumu Hamduni amesema
Dhumuni la mapendekezo ya marekebisho haya pamoja na mambo mengine ni kuboresha maeneo yenye changamoto ambayo yamekuwa yakijitokeza katika utekelezaji, kuongeza wigo wa mapambano dhidi ya rushwa katika maeneo ambayo hayajaguswa, kuongeza idadi ya makosa pamoja na kutoa tafsiri ya maneno ambapo kwenye sheria ya awali tafsiri hizo hazikutolewa au hazikuwa zinaeleweka vizuri. Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu, juhudi za mapambano dhidi ya rushwa nchini yalianza tangu enzi za ukoloni, ambapo wakati huo sheria mbalimbali zilitumika ikiwemo sheria ya kuzuia rushwa sura ya 400 ya mwaka 1958, The Prevention of Corruption Ordinance Cap 400. Sheria hii ilifanyiwa marekebisho mwaka 1971 ambapo ilitungwa sheria ya kuzuia rushwa namba 16 ya mwaka 1971. Mwaka 1973 serikali iliona kuna haja ya kuwa na chombo mahususi cha kushughulikia masuala ya rushwa, hivyo kuundwa kwa kikosi cha kuzuia rushwa chini ya idara ya polisi.
TAKUKURU TV ilipata nafasi ya kuongea na wadau mbalimbali kuhusu faida ya maboresho hayo na ushirikiano wao katika mapambano dhidi ya rushwa.
Mimi naitwa Anet Mena. Hapa nimekuja kwa kiti cha Women Fund Tanzania Trust ambaye nilikuwa researcher wakati tukifanya masuala ya rushwa ya ngono na PCCB kwenye vyuo vya elimu ya juu UDOM, na warsha hii tuseme imekuja timely wakati pia tuna president mwanamke. Kwa hiyo tungependa kuona hizi sheria zinaboreshwa, zinaendana na uhalisia ambao unathamini ile dhana ya power. Na kwenye masuala ya rushwa ya ngono inagusia sana dhana ya mamlaka. Ni vizuri tuiangalie kwa jicho hilo, tujue kwamba kuna ishu ya mamlaka. Kwa hiyo inapokuja kwenye ishu ya mamlaka, huwezi kuangalia yule victim kama ni nini mhalifu. Yes.
Jina langu naitwa Edward Mbogo, natoka kwenye asasi inaitwa NGO Network for Dodoma, ambao tunafanya kazi kwa karibu sana na asasi inaitwa Wajibu Institute of Public Accountability. Mara nyingi tunapopata, tunazisoma, tunapitia sana ripoti za CAG ambazo zinatoa maudhui mengi namna ya rasilimali za umma zinavyotumiwa. Rasilimali za umma manake mapato na matumizi. Kwa hiyo tukishazisoma zile taarifa, basi tunarudi tena kwa wananchi kuwajengea uwezo waweze kufuatilia. Na zile taarifa wakishafuatilia, wakishajua maudhui ya kwamba pesa imetokaje, imetumikaje, kama kuna ubadhirifu au kuna viashiria vya ubadhirifu, basi tunashirikiana zile taarifa, tunashirikiana na TAKUKURU, tunawapelekea TAKUKURU, nao wanazifanyia uchunguzi kama zina ukweli au hapana, ili waweze kuwafikisha wale wahusika nani hii kwenye vyombo vya sheria.
Kwa jina naitwa Ali Nkangaa, ni mdau kutoka Tanganyika Law Society. Kwa hiyo hapa naiwakilisha Tanganyika Law Society. Leo hii tupo hapa tunapitia rasimu ya utunzi au rasimu ya mswada au mapendekezo ya sheria ambayo yanatarajiwa kuwasilishwa kwenye kamati za Bunge. Kwa hivyo leo hapa ni tumekuja kwa ajili ya kuwasilisha maoni yetu kama Tanganyika Law Society kwenye mapendekezo ambayo yametolewa na TAKUKURU. Natoa wito kwa maana mapambano ya rushwa ni makubwa, yanahitaji ushiriki wa wadau na wananchi kwa ujumla.
Kupitia forums mbalimbali, kutoa maoni pale ambapo inaonekana kuna mapungufu ya sheria. Kwa fursa kama hii ni muhimu kwetu sisi kutoa maoni na kuisaidia taasisi yenyewe kuweza kuweka mfumo imara na thabiti kwenye masuala mazima ya kupambana na rushwa.
Mi kwa majina naitwa Ladislaus Komanya. Mimi ni wakili wa serikali mwandamizi kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, makao makuu Dodoma. Kwa kweli ofisi yetu ni mdau mkubwa sana na ofisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, kwa sababu kwa nature ya majukumu yetu na nature ya majukumu ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa vinategemeana sana, na mahusiano ni mazuri kwa kweli kwa kiasi kikubwa. Kwa kweli kupitia warsha hii ni ya muhimu sana kufanyika hususan katika kipindi hichi ambacho ukiitizama sheria ya taasisi kwa maana ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ni sheria sasa inaonekana kuwa ni ya muda mrefu. Hapa katikati yamefanyika maboresho kadhaa, lakini unaona bado kuna haja ya kuifanya iendane na mazingira halisi ya sasa hivi, kwa sababu masuala ya rushwa hususan rushwa kubwa, kadiri siku zinavyoenda, maendeleo ya sayansi na teknolojia, uhalifu unakuwa ni mkubwa zaidi, lakini unakuta sheria inakuwa na mianya ambayo wakati mwingine haiipi chombo nguvu zaidi ya kufanya kazi, na wahalifu wanatumia fursa hiyo kufanya uhalifu mkubwa.
Aidha, mkurugenzi wa huduma za sheria wa TAKUKURU Bwana George Barasa alieleza umuhimu wa kuifanyia marekebisho sheria hiyo.
Kwa jina mimi naitwa George Barasa, ni mkurugenzi wa huduma za sheria kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Leo tunakutana hapa katika hoteli ya Urafiki kwa nia ya kujadili mapendekezo ya kurekebisha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Katika warsha hii inajumuisha ofisi za serikali, washiriki kutoka ofisi za serikali, lakini pia washiriki kutoka asasi za kiraia. Kwa ujumla maeneo ambayo tunategemea kuyapitia, ambayo tunapendekeza kuyafanyia marekebisho kwenye sheria yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa ni maeneo kama 27 hivi. Na ni kwa nini tunapendekeza kufanya marekebisho hayo? Kuna sababu kadhaa. Moja ya sababu ni kwamba hii sheria imepitishwa siku nyingi, tangia mwaka 2007. Sasa kuna maeneo kutoka hapo, kuna maendeleo yamefanyika katika nchi hii. Kuna maendeleo makubwa ya kisayansi na kisayansi na teknolojia, lakini pia maendeleo ya kiuchumi. Na hayo yameleta changamoto kwa maana kadri maendeleo yanavyofanyika ndivyo hata wale wahalifu wanavyozidi kubadilika namna ya kutekeleza uhalifu wao. Kwa na sisi pia TAKUKURU, ili tuweze kuenda na wakati na kuweza kupambana na hizo njia ukwepaji rushwa au wa namna mpya, basi inabidi na sisi tujiboreshe, tuje na mikakati ambayo itatuwezesha kupambana na vitendo vya rushwa vya kisasa. Sasa ili tuweze kupambana kwa kutumia hizo njia za kisasa, lazima kwanza sheria yetu iweze kuturuhusu. Naweza nikawapa mfano mmoja. Kwa mfano, zamani huko nyuma, kabla ya maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia kutokea, kwa mfano maeneo ya benki, ilikuwa inatakiwa mtu ili uweze kutoa pesa benki, ilihitaji kwenda benki, upange mstari pale, ujaze karatasi na hatimaye uchukue ile na kuondoka nayo. Lakini kwa dunia ya sasa mtu anaweza akakaa nyumbani akapokea pesa na akaihamisha bila kuondoka kule nyumbani kwake. Kwa lugha ya kawaida ni kwamba kama tutaendelea kutumia zile njia za zamani, tunaweza tukamchelewa huyu mtu ambaye amepata hela kwa njia ya rushwa, anaweza akaitorosha kwa haraka na tusimuwahi. Sasa sisi tunajiboresha kwamba tunataka sheria itupe nguvu. Kwa mfano kwenye eneo la kuzuia kushikilia accounts kwa muda mfupi wakati tunachunguza, kwamba tuweze kufanya hilo jambo bila kuhusisha taasisi nyingine kwa muda mfupi.
Tunaomba kwenye sheria yetu mpya hii siku 21 tu ambazo mkurugenzi mkuu ataweza kushikilia akaunti ya benki ya mtuhumiwa. Ndani ya siku hizo 21 tunaamini kabisa kwamba tutaweza kufanya uchunguzi wetu, na kama tutahitaji siku zaidi basi tutaenda kupeleka mahakamani kama sheria inavyoelekeza, au kutumia njia nyingine kama vile kuonana, kuwasiliana na mkurugenzi wa mashtaka au aweke prohibitory notice. Eneo jingine ni kwamba kwa toka mwaka huo kuna sheria nyingine zimebadilika ambazo kwa kiasi zinasimamia maeneo mahususi. Nitatolea mfano kwenye eneo la mali zinazopatikana kwa njia za udanganyifu. Sheria mama POCA, Proceeds of Crime Act, inaeleza kwamba mali zote zinazotaifishwa zilizopatikana kwa njia ya uhalifu alafu zikataifishwa, hizo zinakuwa ni mali ya chini ya katibu mkuu hazina. Lakini sheria yetu ilivyo sasa inasema mali hizo zitakuwa chini ya msajili. Katika mazingira hayo unaona kabisa sheria ya kwetu haisomani na sheria mama kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tunataka tuyaboreshe.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.